Ya kugeuka sura kwa Yesu. Kwa Kiingereza inaitwa ni Transfiguration. Naomba nisome parokia yenyewe mpaka mwisho. Parokia teule ya kugeuka sura kwa Yesu Mola. Kwa hiyo tunahitaja hivyo, lakini haijazinduliwa. Mtakatifu Athanasius atakuwa ni somo wa parokia hii wa kwanza. Yaani tunaposema kwa mfano tunasali Angelus, tukimaliza hapo tunamalizia sala tunasema moyo mtakatifu wa Yesu utuhurumie, Bikira Maria mama wa kanisa utuombee, Mtakatifu Yosefu mlinzi wa kanisa Katoliki utuombee, Mtakatifu Athanasius utuombee. Kwa hiyo ni somo wenu kwa pekee kabisa. Lakini tunapotaja parokia tunaangalia pia sasa hapa, je, kuna divinity? Hapa ni Mariology, hapa ni divinity, hapa ni watakatifu. Sasa hapa kwenu tunatafuta pia tuwe na Yesu hapa. Pale kule kuna Bikira Maria, ukienda huku kuna Bikira Maria wa Uchira ni Bikira Maria tena. Sasa hapa tumeleta kugeuka Yesu sura, na mna sikukuu yenu ni tarehe 6 mwezi wa 8. Ipo kabisa kwenye kalenda, ni sherehe ya kugeuka, nyingine imeandikwa kugeuka sura, kugeuka uso Bwana wetu Yesu Kristo, kugeuka. Lakini sisi tunataka itaitwa parokia teule ya kugeuka sura kwa Yesu, Transfiguration. Kama mnaweza kuongea Kiingereza mnasema our parish is transfiguration. If you cannot speak English, you just say kugeuka sura kwa Bwana Yesu. Hapo. Sasa hapa tunahitaji hili, lakini kuna kazi, ni lazima ibebelewe. Sijui tutakuja kuitangaza lini, kuizindua lini rasmi. Kwa hiyo nimekuja na baba wa kiroho pia atakayekuwa anawalea kuanzia tangu leo. Naomba uje hapa ndugu. Sasa huyu najua kwamba huyu ni mwalimu dokta kubwa kwenye university yetu ya Mwenge Catholic University. Tena nasikia karibu anapata udokta. Lakini huyu ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Dar es Salaam na mtoto wangu wa kiroho. Kwa hiyo nafahamu yote mambo yake, maana kila wakati alikuwa anakuja kuungama. Mtoto mzuri sana, mtakatifu.